God bless you so much.
Jean chapitre 1er verset 50
John chapter 1 verse 50 up to 51.
mpaka 51. Biblia ya Kiswahili takatifu, Biblia takatifu ya Kiswahili utaanzia ku 49
You start in 49.
na Louis Segond utaanzia ku 50 mpaka 51.
Other Bibles you will start from 50 to 51.
Kiingereza nayo utaanzia ku 49.
The English you will start from 40, 49.
Mwanzo 37:4 inasema,
Ine inasema.
ndugu zake wakaona ya kama baba yake alimpenda kuliko ndugu zake zote.
Aseme nini papa?
Ndugu zake wakaona ya kwamba baba yao alimpenda kuliko ndugu zake zote, wakamchukia.
Ndugu zake. Aha. Sasa hawa banamchukia juu ya nini?
Why are they hating him?
Yeye alimpenda.
Twende pole pole. Banamchukia juu ya nini?
Why are they hating him?
Juu alikosea.
Because he did not do anything for them.
Juu alifanya dhambi.
Because he did a sin.
Juu alibaima.
Because he has been selfish to them.
Hapana, mbona Mungu ninapenda ni nani na nyie? Banamchukia juu ya nini?
Why are they hating him?
Juu
Juu baba yao anampenda Yesu,
sasa niye mnaanza nyie mnaweza nichukia juu mimi nawakosea.
Do you think that he can hate me because I hate you?
Mnanichukia juu Mungu ananipenda.
You hate me because God loves me.
wala hawakuweza kusemezana naye kwa salama.
Wala hawakusema hata pia hata siku moja. Juu ya nini? Wewe uko naanza ni juu ya nini?
20.
Na watu wanatafuta kujifanya babie mbele ya watu.
And people, they can look to be good in front of people.
Ah ah. Haiko vile vilivyo unafanyisia ndio inaacha nakupenda.
Not those things that you are doing for them, they are making for them to love you.
Kuko kenye Mungu alikutia hapo.
There is something that God has put on you.
Bakristo mingi wanapenda kufanya hii erreur, tutaexplique.
Many Christians, they can do this mistake.
Tuendelee mzee.
21.
21 mpaka 22.
Rubeni akasikia akamponyesha toka mikono yao,
Mnasikia? Rubeni anataka kuonesha nani?
Reuben is going to make it who?
Maliza kwanza usome, tutafasiria baadaye.
akasema, tusiondoshe uzima wake. Vende. Rubeni akawaambia, msimwange damu,
Msi
mumtupe ndani ya birika hili lililo jangwani, lakini msimtie mkono hata anapo.
anatrahir Jésus, mais Jésus anamuita 16 23.
Lakini akageuka akamwambia Petro,
Ndio. Yesu akageuka akamwambia Petro.
kwenda nyuma yangu Shetani,
Tusikie swali ninamwambia ni shetani.
kwani wewe ni jiwe la kukwaza kwangu.
Okay, turudie pale yulu 22.
Bene nasema Petro,
Ah, acha ku 21, acha ku 21. Ile 16 21 kisha tutaingia kwa conclusion ya 23.
toka wakati ule Yesu akaanza kuonyesha wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalema na kupata mateso mengi kwa wazee na wakubwa na makuhani na waandishi na kuuawa na kufufuliwa siku ya tatu. Vende ndio nasema Petro akamchukua tafadhali,
Petro akamchukua juu
akaanza kumkemea akisema, iwe mbali nawe Bwana, jambo hili halitatokea juu yako kamwe.
juu kuwa okay. Petro anasema hivi juu ya nini? Juu ya nini Petro anasema hivi juu ya Yesu? Alikuwa na upendo mkubwa. Sikia kule nyuma tulisoma ku 26:50. Yuda anamtrahire Yesu. Yesu anampatia mkono rafiki. Sasa Petro juu ya kumpenda sana selon mama Chantal anamwambia hivi, Yesu, hata huko nasema unataka enda Yerusalemu bakuue, hii jambo haizi pitia kamwe. Ule ni Petro. Sasa mimi nauliza kanisa, Petro na Yuda na Juda rafiki ni nani? Nani?
Yuda, Yesu alisalimia Yuda rafiki wa alielewa gisa alishamsaliti.
Ndio.
Kisha Petro naye, Petro ni rafiki wa Yesu. Sasa Petro aliamini kumakubwa yenye Yesu anafaaka hawezi akauawa, ndio maana akasema ile haitafika, akakatala.
Okay.
Lakini Yesu tena akamkemea,
Juu ya nini Yesu alimkemea?
ndio alitaka mtosha mu mission Galilée.
Na Kivale, Uganda, Kongo, Afrika, dunia yote inapenda ioneshe watu
Nakivale, Uganda, Congo, Africa, all the world likes to see, to show people
Barubeni
the Reuben
wapate nafasi na Bapetro wapate nafasi, lakini Yuda akose nafasi.
to get the way and the Peters to get the space, but Judah to miss the place.
Inamaanisha
It means what?
système mondial
The system of the world
iko na deux points.
has 2 points.
Juu mtu azaliwe
In order for someone to be born,
ni sharti akutane na
it's a must to meet with
mama, akutane na baba,
the father, to meet with the mother, to produce a child.
bazale mtoto. Ndio ya pili, teknolojia inaweza kamata mbegu za mama na mbegu za baba, banaziconserve quelque part,
The second thing, technology can take the seeds of the mother and the seeds of the father and combine them somewhere.
banatosha mtoto.
It brings a child.
Amen.
Amen.
Amen. Na dunia kwenye Mungu ananisikia?
Amen. The world.
Bila hii system mbili pas d'enfant.
Without these two systems, there is no child.
Kunakuwa stérilité.
There is no child.
Amen kanisa.
Amen, the church.
Lakini system ya mbinguni, kila mtu aseme system ya mbinguni ni kinyume ya system ya duniani.
But the system of heaven, it's beside the system of the world.
Kwenye mama iko, baba haiko, mtoto anaweza kuwa.
Where there is a mother, the father is not there, the child can become.
Na mimi napenda sana nikupandishe kwa hii degree, nikutoshe kubaba na mama au ile mashini, kisha uamini ya kwamba mama anaweza zala bila mtoto, bila mama baba.
Amen.
Sasa njoo upumbavu na njoo vikwazo kumuujiza.
That's the stupidity, and it's the crux to the miracle.
Barefugee Uganda wanaamini bila ration card, bila kupita ku OPM, bila kuenda ku OIM, hawezi enda Uganda.
The refugees in Uganda, they believe without the card, without passing to the OPM, without going to the OEM, you cannot go America.
Njo kwenye mawazo ya barefugee iko.
That's the capacity of thinking for the refugees.
Na mtu mwenye atakuingiza mwa hii system
And the person who will make you to enter this system, that's your angel.
njo malaika wako, utamheshimu kuliko Mungu.
You will respect him or her better than God.
Lakini mimi napenda nikutangazie, tuko na Mungu mwenye bila Uganda, bila OPM, bila nini, bado unaweza jiretrouver aux États-Unis hapa.
But I need to declare for you this, that we have a God. Without Uganda, without OPM, without what? We can go abroad.
Mimi nakwambia unaweza jiretrouver aux États-Unis.
I tell you, we can go abroad.
Haiko kweli? Sasa juu ya system
Because of the system,
bado bashakuwa mkiingereza ndio wanasema mzuri iko setting.
people have been settled.
Unapo setting kitu ni nini?
Do you know how to set something?
Nifasirie tu setting kitu.
I explained to set something.
Ni sasa una registre
It's like to register.
hapa kuko kaunga inachangiwa na mihogo na tomate na nani, bana registre pa kote kwenye ataenda kaunga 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 kaunga.
Everywhere we go, the flour, the flour, the flour.
Amen.
Amen.
Bana settinge sasa muvichwa ya watu, dunia isha settinge mu watu ya kwamba ukarespecte système ya kudunia ndio unaweza.
They have been settled in the heads of people. The world has settled in the people that if you respect the system of the world, that's when you can manage.
Na ni kweli, haiko bongo.
The truth is not a lie.
Ukarespecte system utaweza.
If If you respect the world, you can manage.
Lakini kwa imani au katika Mungu, bila ile system, kuko aina nyingine ya kupata Mungu.
But because of the faith in God, without that system, there is another way of getting a miracle.
Kuko aina, mimi nakwambia mbele ya Mungu,
I tell you in the name of Jesus,
bila kuingia kwa ile system, unaweza pata muujiza wako.
without entering that system, you can get another miracle.
Acha niseme juu ya mama moja ambaye alikuwa anatoka damu.
Let me say about one mother who was bleeding.
Logique, akaenda kwa daktari, akaenda kwa waganga.
Logically, he went to the doctors. He went to the doctor.
J'ai comme l'impression, mimi naelewa ya kwamba juu ya kuteseka siku mingi, huyu mama angepaswa enda kwa mafumu.
I understand that because of suffering many days, this mother could go to witch doctors.
Inawezekana, sijui.
It can be.
Lakini nashukuru Mungu akakosa uponyaji.
But I thank God he lost the treatment.
Probleme mnajua tunakuwa na ugumu wa kufanya hivi, kusema hivi jua nini?
The problem, we can have the strength of saying this why.
Ulikia mkanisa
You have come in the church,
unaacha 50 kilo ya mchele.
you left 50 kilograms of rice.
Unaacha 20 kilo ya mgulu ya ng'ombe ya nani mnyumba.
You left the leg of a cow in the house.
Unaacha saki ya maragi mnyumba.
You left the sack of beans in the house.
Mimi nakwambia ni Mungu kukusaidia kusema uelewe nini unasema.
It's the God helping you in order for you to understand what I'm saying.
Wewe hauwezi nielewa hata utasema ule pastor anasikia njala, ndio maana niko nasema vile.
You cannot understand, you say that pastor is feeling hungry.
Na ndio msiseme hapana.
Don't say no.
Huyu mama wakati alikosa, me akasikia
This mother, when he lost, she had.
banasema juu ya Yesu.
They say about Jesus.
Wakati banasema juu ya Yesu, akatafuta njia ya kupata Yesu,
When they say about Jesus, he looked for the way of finding Jesus.
akakosa njia.
He lost the way.
Sema akapenya. Sema akapenya. Eske uko mtu mmoja mwenyewe apenye hapa juu apate muujiza wake?
There is a person
Akakosa njia.
he lost the way.
Me kwenye alipenyea akasema pengine niko na beneficie masemi ya Yesu,
But the place where he penetrated, and she said, others are benefited in the words of
pengine niko na beneficie relation familiale na Yesu, pengine niko na beneficie
others are getting blessings in the words. Others are getting blessings.
ile pouvoir ya kuitwa mitume jo wana accede kwa Yesu.
That power of being called disciples, they enter to Jesus.
Sasa mie sikia vyenye nikwambia, mu vitu vya kunuka tena vya valere mumwili ya mtu ni damu.
Now me, hear what I'm saying. Something which can smell and valuable is blood.
Damu, damu inanuka mubaya sana.
Blood. Blood smells bad.
Huyu mama alikuwa ananuka de manière que haezi pita kumutu. Kwanza nzinjo zinakuwa rafiki ya huyu mtu.
This woman used to smell and the housefly used to follow her.
Donc mwenye angepaswa ona huyu mama,
The one who could see this woman,
angepaswa mwachia njia,
she could leave for him away.
hapana juu anataka,
Not because he wants, because
lakini juu harufu. Hakuacha, hawakumwachia njia huyu mama.
he could not live for her because they want to live for her away.
Juu anataka mwachia njia, lakini probleme yake ikacreate njia.
But the problem is,
Oh, niko nasema na mtoto mwa Calvary mwenyewe niko na problem, ile problem ndio itakuachia njia.
The one who has a problem,
Ah, nakwambia mimi nakuhakikishia.
I tell you,
Hata nikose micro. Wajue kama ile ugonjwa yako ndio itacho unaenda Ulaya.
do you know that your sickness is the one which will make you to go abroad?
Uko pale na hasira.
I went outside with hunger, hungry.
Kusema sawa.
Okay.
Donc na wale wanayua yeye mimi niko namsaidia nao wanayua.
And those who know that I'm helping her.
Ni angekuwa iko na shida peut-être
If she had a problem, she when she don't have a husband, she could go when she went.
hana bwana. Kama sasa alishaenda. Sema quelque part shida yako ndio mlango.
Somewhere, your problem, it's your door.
Huyu mama benye alimwachia njia ni benye alionaka iko na nuka, ni benye alionaka nzii ziko hapa, wanasema hii Yesu iko pale,
This mother, the one who lived for him away, there are those who saw that he's smelling. There are those who saw housefly following her. They said, what? Jesus is there.
Heshima toka mjini.
Another woman is extending.
Hauniachie kiti juu unapenda.
You are not living for me a chair because you want.
Mejuni sikutie kwa uchafu.
Because I don't want to put for you dirtiness.
Toka na kiti yako.
Go.
Mama, na wewe kama unaweza toka juu ya uchafu yangu, toka tu.
Even if you want to go, you may go.
Mimi nataka enda pale.
I want to go there.
Huyo naye anaona.
This one also sees.
Haniachie njia juu mama kiongozi ananiachia njia.
She does not live for me because the mother sees me the way.
Lakini anaona hii danger yenye inatanifikia.
It's the dangerous which is coming at me.
Nasema hapana.
I say no.
Mie juu mama heshima alimkuwepo, mie juu nimfungie njia.
The mother said that I don't want.
Ile kumwachia njia, ile kuepuka ugonjwa yake, ile ugonjwa iko nampatia access mbele ya Yesu.
That time of living for him away, that way of living for him, the sickness, that sickness is giving them access in front of Jesus.
Niko nasema na mtu mmoja hapa, sijue jina yake, lakini mimi najua Yesu anajua jina yako na ugonjwa yenyewe uko nayo, penye amekuacha.
I'm saying for someone, I don't know the name, but I know Jesus knows your name and the sickness that you have. Those who left you,
Oh, hawakuache juu anapenda kuacha, lakini wanapenda wakuache juu usiwaambukize.
they did not leave you that because they want. They left you because they don't want for you to spread for them.
Kumwanasikia?
There's someone hearing me.
Kumwanasikia?
There's someone hearing me.
Twende sasa kumesaki.
We go to the message.
Rubeni na Yuda.
Reuben and Judah.
Rubeni ni mtoto wa kwanza, Yuda ni mtoto wa nne.
Reuben is the firstborn. Judah is the fourthborn.
Wenyewe walikuwa hapa vendredi ndio watasikia.
Those who were here on Friday, they're the ones who were.
Tulisema juu ya upako wa Yakobo.
We said because of the anointment of Jacob.
Na hawa ni watoto wenyewe wanatoka muupako.
And these are the children who come from the anointment.
Sasa biko na ndugu yao mwenye Mungu ameona anataka mtendee.
They have their relatives whom God has seen, He wants to make for him.
Amemsema hapo jambo
He has spoken to him a word.
ni Yusufu.
It's Joseph.
Baba amejua ke huyu mtoto ni mwangaza ya familia.
Father knew that this child, it's the light of the family.
Baba biko mayele, akaenda akamnunulia kanzu
Fathers are so careful. He went and bought for him a dress,
yenyewe wenzake wote hawana.
which others do not have.
Ili kupenda Yusufu
That act of loving Joseph at 4, they told us that
pale kukate, bakatuambia ya kwamba kwa sababu ya upendo ambao baba alikuwa naye kwa Yusufu, ndugu zake wakamchukia.
because of the act of loving Joseph, the siblings hated him.
Mnaweza mimi nasemaka kila mara chuki yenyewe niko na kutendea
I always say the hatred that I'm making for you,
haiko juu unabafanyia mbaya.
it's not because I can do for you bad things.
Kuko wengine niko mu plan de Dieu.
There are those which are in the and you don't know.
Mimi wala ujue. Kwani kuoneshe sasa.
Let me show you now.
Anamwambia hivi, wewe Yusufu utatawala, utafanya hivi.
He told him, you Joseph, you will do this.
Yusufu anaota ndoto, anakuja anaambia ndugu yake.
And Joseph dreamed. Come and tell his siblings.
Na hapa acha niingie mu parenthèse, haiko vyote vyenye Mungu anakuambia ndio vyenye unasema.
Let me enter the bracket. Not those that God tells you, it's not the things that you will always say.
Kuko wakati wa kuvisema,
There is a time for saying them,
wapi kwa kuvisemea,
where to say them,
na hekima gani ya kuvisema hapo, na unaviambia nani?
and the humility of saying it, and whom are you telling?
Amen.
Amen.
Kuko mtu mwenyewe ukaambia vyako,
There is a person that you tell him your things.
kumbe ni msalaba yenyewe unajiletea.
It's the cross that you're bringing for yourself.
Kuko muda yenyewe utasema vyako na haiko muda ya kuvisema.
There's a time that you will speak your things, and it's not the time.
Mnanisikia?
Do you hear me?
Zamani, si unaona zamani watu walikuwa na afishe. Wewe niseme ya kiano hapa.
Long time ago, people used to register.
Sherifu yuko huko.
Are you here?
Iko huko kupitia bibi yake.
Amen.
Zamani walikuwa na afishe 1000 famille pale kupale.
Long, long time ago, they used to register 1,000 families.
Zaidi ya 1000 mimi nawaza. Zaidi ya 1000 wanawatia pale. Sasa bakaona tu wana afishe Mbusa Valve.
Now, if they see they register Musa,
Okay. Wengine wanaenda sasa.
others go now.
Ni Mbusa gani? Ni ule pastor.
It's which Musa? That pastor.
Ule Mbusa umjue ule Mbusa.
That pastor, you don't know him.
Salua baba yake na mama yake, ndio maana anapata Ulaya.
He has killed the father and the mom.
Mnaonaka ule Mbusa anakuwa mweusi juu ya nini?
How do you see that Musa is black?
Anataga mayai kila duzere.
He's ever laying eggs.
Tu bananza, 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 bananza.
They start, they start, That they don't say because they want, because of the hatred God has made.
Hawaviseme juu ya kunipenda, mais juu ya chuki ambayo Bwana amefanya. Yenye Mungu amefanya.
Because of the what God has made.
Wakamchukia Yusufu.
They hated Joseph.
Ujumbe wangu ni huyu.
My message is this.
Alikuwa na wandugu wawili.
He had two relatives, and they are his elders.
Tena wote ni bagra yake. Attention na ba grand frère wenye baokoke.
Pay attention with the elders who are not yet believed.
Mimi sikwambie ba grand frère yote benye baokoke.
I'm not telling you all of you. I'm telling the elders who are not yet believed.
Rubeni akaona chenye bandugu wanataka mfanyisi.
Reuben saw that the siblings are going to do.
Rubeni akapenda aokoe mdogo yake.
Reuben wanted to save his young brother.
Mungu iko na mission na Yusufu,
God has a mission with Joseph.
ataenda Misri.
He will go to Israel, that Egypt.
Kule Misri njo kutakuwa benediction ya watoto ya Yakobo.
There will be the children of Jacob.
Hakuna njia ingine ya kupitia isipokuwa kwenda Misri.
No any other way of passing without to go at Egypt, to remain there in slavery.
Unabakia kule mtumwa mwenye iko na hii bagage
The one who has this, it's Joseph.
ni Yusufu. Atachukiliwa,
He will be hated. He will be lied for.
atasingiziwa, atakataliwa, me atakuwa msaada kwao.
He will be betrayed. But he will be the saving to them.
Mupla ya Mungu ndio vile vimepangwa, lakini iko na bandugu wawili benye mumoya anajua mpango wa Mungu na mwingine haijue.
In the plan of God, that's how it's planned. But he has two relatives. One knows the plan of God and one does not know.
Sasa aba wote biko na tatone.
And these two, they are trying.
Rubeni anasema hivi, mumwache huyu Yusufu juu sababu nimrudishie baba.
Reuben said this, leave this Joseph because I take him back to the father.
Mpla ya Mungu haiko Yusufu arudie kwa papa, ni kwenda.
In the plan of God, it's not Joseph to go back to his father. It's to go.
Nani njoo adui wa Yusufu?
Who is the enemy of Joseph?
Yuda.
Judah.
Akasema hapa kuko wafanyabiashara,
He said, there are people, there are businessmen and women.
acha tumuuzishe aende Misri.
Let us sell him and go to Egypt.
Bon, tutoshe kiro, tutie akili.
Let us put our minds
Mwaba bandugu wawili Rubeni na Yuda, mweko na mpango mzuri juu ya Yusufu nani?
to these people, Judah and Reuben, who has a good plan to Joseph.
Rubeni. Rubeni. Naona kwa Rosa. Anapenda amprotege juu amrudishie baba, lakini plan de Dieu ni kukuwa protege, oui, mais kwenda Misri.
He wants to protect him because to take it back to the father. But the plan of God to be protected now, but to go in Egypt.
Bado unapenda kuwa protege
There are people wanting to be protected.
kisha warudilie. Yuda akasema hivi, tumuuzishe, iko mu mpango ya Mungu sana savoir.
Judah says this, let us tell him. He's in the plan of God.
Huyu anaitwa Yuda na Yuda tena wa Mwagano Jipya, na iko mpango wa Mungu.
This one is called Judah, and the Judah of the New Testament. Even him is in the plan of God.
Faites attention na adui haiko ule mwenye iko na kutesa, lakini adui ni ule mwenye iko na kukataza kuamini.
Pay attention. And the enemy is not that one who is betraying you, but the enemy is the one who is making you to not believe.
Ule ndio vrai ennemi, ule ndio vrai ennemi.
That's one the biggest enemy. That's the biggest enemy.
Bwana mwenyewe iko nakuambia aseme mnakuwa bafanatiki ya mapastere
The husband who is telling you you are ever going to those pastors, at least that one.
omwe ule pale ule akukwambia aseme mko bafanatiki ya baofisier,
Not that one who tells you you are ever going at offices.
mnaenda kule Musa anawapatia nini? Pasa fulani anawapatia nini?
Why do you go there? That one gives you what?
Mimi nawapatia chenye wewe mpatie wewe bwana yake.
I can give you what you have never given your husband.
Mimi kuna mtia mdestiny yake.
I'm putting in your destiny.
Niko na mnyorosha.
I'm making him straight.
Niliambia watoto yangu.
I told my child,
Mimi naambia ingekuwa huyu mama mwenyewe aliambia Yesu alimwambia chakula ya watoto siwezi patia imbwa.
if this woman, Jesus told him, the food of children I cannot give it to the dog.
Shangaa niambie kama utaingia ile kanisa wewe.
What can you enter in that church?
Chakula ya watoto siwezi patia imbwa.
The food of the children I cannot give it to the dog.
Mama iko ananilomba.
Mother is asking me in order to give him, but I don't give
Aone nimpatie. Mimi namunikia.
Chakula ya watoto yangu sizipatia imbwa.
The food of my children I cannot give it to the dog.
Mumsema ingine, mandugu yake ya Yesu ndio watoto.
In another word, the relatives of Jesus are their children, others are dogs.
Wengine wote ni maimbwa. Ukutane na mtu wa vile mkanisa hii ana Kivale na sio na Kongo.
You find a person there here in Nakivale and Congo, the one who can make himself like that.
Wakuzishusha sasa ule mama. Sitarudia ile kanisa yenyewe wanaitana maimbwa.
I will never go back in that church. They call others dogs.
Kanisa yenyewe mchungaji hana heshima.
The reverend has no respect.
Kanisa yenyewe mchungaji haone onere yangu.
The reverend has not seen my honor.
Onere yako.
Your honor.
Mama, kama kivimba iko hapa chini ya liziba,
Mother. If the swelling is here under the breast, and you go to the doctor, and you tell him the swelling is here on the back,
unaenda kwa daktari, unamwambia sasa kivimba iko hapa. Mbona mko unashiria?
why not answering?
Kivimba iko hapa.
The swelling is here on the back.
Ndio mama. Madaktari hawastahili kugusa mwanamke.
Doctors are not allowed to touch women.
Tunangoja kwanza daktari mwanamke ndio atakugusa.
We are waiting for the woman doctor.
Lakini ngoja nikupatie kalma.
Let me give you a painkiller.
Anapanse pale kwenye ulimwambia
And he touches there where you told him.
kivimba itaoza na inakuya na kansa
The swelling will rot and comes with cancer, and you die.
na unakufa. Lakini rafiki utamwambia kivimba iko hapa.
But the friend, you will tell him, the swelling is here.
Hataona mama Mungu.
He will not see the mother-in-law.
Hataona kama uko president wa mama ya samaki.
He will not see the president of Mothers of Fish.
Analeta pens na koto, anafinya pale, anafinya pale.
He will bring a scissor and cotton and put there, and put there.
Sasa iko nafinya pale.
When he's putting there, will you feel well?
Utasikia je? Ah! Utasema huyu ananichukia.
You will say this hates me.
Mekisha ile kukuchukia.
But after that time of hating you, the illness will be on you.
Uponyaji itakuwa kwake. Uponyaji itakuwa kwa nani?
The illness will be.
Nani tu atasherekea?
Who will be happy?
Wewe tu utasherekea no?
You are the one who will celebrate.
Yuda akasema hapana, tumuuzishe.
Judas says, no, let us sell him.
Bakamuuzisha.
They sold him.
Akaenda.
He went.
Ingekuwa Joseph alikuwa anasikia wa ndugu yake wawili
If it could be Joseph, he used to hear these two relatives
kwenye niko na mbeba, wanamfunga kamba.
where they're taking him, they're closing him with the rope.
Nasema ahimidiwe Mungu wa Rubeni, lakini ulishindwa niokoe.
He could say, let be praised the God of Reuben, but you failed to save me.
Yusufu angesikia sauti ya Yuda,
Joseph, if he heard the voice of Judah,
angeendaka kule iko na laumu Yuda.
he would go when he's blaming Judah.
Yuda, kumbe uko grangu wa mabongo.
Judah, you are my elder brother of nothing.
Wewe ndio unaniuzisha.
You are the one selling me.
Wewe ndio una influence wengine waniuzishe.
You are the one telling others to sell me.
Kumbe Yuda iko mpango wa Mungu, Rubeni haiko mpango wa Mungu.
When Judah is in the plan of God, Reuben is not in the plan of God.
Yesu anakutana na watu kama hawa
Jesus finds these people because Joseph,
kwa sababu Yusufu ni picha halisi ya Kristo.
it's the real picture of God.
Amen.
Amen.
Nikupatie vitu 7, 5, 4, 3 vyenyewe vinaonesha
I give you 7, 5, 6, 3, 2, 1 that shows Joseph.
Yusufu. Yusufu
Joseph.
alichukiliwa na ndugu zake.
He has been hated with his relatives.
Yesu
Jesus,
alichukiliwa na wakwao.
he was being hated for his tribe.
Yusufu
Joseph,
alifungiwaka
he has been imprisoned.
na bamwizi
And the thieves,
bawili,
two thieves, one,
mumoya akatundikwa,
he has been crucified.
mwingine akaokolewa.
Others, he was being saved.
Yesu alitundikiwa na bamwizi bawili, mumoya mwingine.
Jesus, he was being crucified. And two thieves, two thieves, one, another one.
Yusufu huyu, Yusufu huyu Yusufu, faites attention, alikuwa msaada kwa ndugu yake wote, bakaishi Misri kufikia Yusufu.
Joseph, this Joseph, this Joseph, pay attention. He was the help for his relatives. They lived in Egypt before Joseph.
Na siye tutaishi kupitia Kristo mwenye alishamaliza kila kitu.
And us, we shall live in God who has finished all things.
Yesu anakutana na hawa watu
Judah.
Kumbuka Petro.
Remember Peter.
Petro angetukoseaka bandugu.
Peter would make us to suffer.
Petro angetukoseaka juu ya vitu viwili vyenye niliona.
Peter would make us to suffer. Because of two things that I saw.
Cha kwanza, sema baba sema.
The first thing,
Okay. Cha kwanza, Yesu iko Getsemani,
The first thing, Jesus is in the Gethsemane.
biko na Petro.
There is Peter.
Mkumbuke ya kwamba Petro iko na kisu.
Remember that Peter, he has a knife.
Benye walikuwa kamata Yesu, balikuwa mkamata na nini?
Those who came to cut God, they came to cut with what?
Na mipanga na mikuki.
With swords, with spears.
Ndio wenyewe wasoda Rome walikuwa nayo.
That's what the soldiers of Rome.
Petro anataka rate, anataka faire rater wokovu yangu.
Peter wants to get the savior.
Wokovu yangu itatoka kumsalaba.
My savior will come from the cross.
Petro anaona mtu anakuja mkata lisikio.
Peter sees a person comes to cut an ear.
Oh! Benye iko pembeni ya huyu mtu biko na mipanga, biko na mikuki.
Those who are near these people, they have swords, they have spears.
Oh, asante Yesu.
Thank you, God.
Hawa soda wamekatakata Yesu na mipanga.
These soldiers, they could cut Jesus with swords and spears.
Hakuna ingine njia.
No any other way.
Bangewaka Yesu na mipanga.
They could kill Jesus with swords.
Kisha mimi naletea wokovu.
Even I also lose the salvation.
Yesu akafanya mbio mbio.
God made it so hurry.
Akarudisha sikio.
He took an ear.
Jua watu basikuye mchoma mbio mbio na mipanga.
Because of these people, they don't come to spear him.
Haikuandikwa kama Yesu atakufa na mipanga.
It was not written that God will die with spear.
Meye Petro anaprovoke bamuue na mipanga.
Peter wants to provoke and kill him with pangas.
Hamjui kama kuko watu wengine kuna baprovoke wewe watu kama Kristo anakuja niende shangaa anakutema hako mate na
There are those people who are coming, you are a Christian, he comes, he spits on you.
anapenda akuprovoke
He wants to provoke you.
kisha uanze sema maneno.
And you start speaking words.
Wallahi sasa kwa chai malisherife abataona ule mwenyewe alikuprovoke.
Now they shame, they will not see that
Wewe kwanza ndio wataanza sana. Action haiko mbaya, reaction ndio mbaya.
the action is not bad, but the reaction, it's bad.
Yeye uko nafanya uko na reagir ae.
What you are doing, how are you reacting?
Ndio maana Yesu kuko wenyewe wana comprendre.
That's why Jesus, there are those who have understood.
Asante Roho Mtakatifu kwa faire comprendre.
Thank you, the Holy Spirit.
Najua kupona yangu hiyo.
That's my getting illness.
Bangikamata mipango na naua Yesu.
They could get pangas and kill Jesus.
Misio ya ukombozi inaishia pale.
The mission of salvation stopped from there.
Yesu akaona huyu Petro huyu iko na precipitate vitu.
God saw. Jesus saw this Peter, this. He's making things.
Usikuwe na kuwa haraka kusema, usikuwe haraka kujibia.
Don't be hurried to say. Don't be hurried to answer.
Haiko ya kudanganya na haiko ya mama mwenyewe uko hapa, baba mwenyewe uko hapa, kijana mwenyewe uko hapa, mbele ya provocation yote.
I kept quiet. The mother who is here, the father who is here, the youth is in front of any provocation.
Oh, omba Mungu wa baba yako unyamaze kimya.
Pray the God of your father and keep quiet.
Nyamaza kimya.
Keep quiet.
Mungu atakutetea.
God will speak for you.
Mbele ya bahari nyekundu, Waisraeli wanasoma, ona bahari iko mbele yetu, ona milima mirefu iko mbele yetu, tufanye nini?
In front of the Red Sea, Israel said, see the seas in front of us. See the mountains in front of us. What can we do?
Mungu akawaambia, mtanyamaza kimya, na mimi Bwana nitapigana juu yenu, nitapigana juu yenu.
God told them, you will keep quiet, and me, the Lord, I will fight against you. I will fight against you.
Garde silence.
Keep quiet.
Ninawaomba, acha nitoshe mikono. Mkasikia kwenye niko nasema.
When you hear that they are saying,
Ikawezekana mama dada yangu, toka tu polepole ukuwe sababu mwenyewe umesikia.
and you hear, move there and make us if you remain there, you will not resist.
Juu kabakia pale utashindwa resist. Na Petro alishindwa resist, ndio maana alikataa mtu lisikio.
And Peter failed to resist, that's why he fought.
Ndio alikuwa anapenda sana Yesu.
He loved him so much.
Sasa ukasikia niko nasema kanisa ya hivi na hivi na hivi.
If you hear saying this church and that, if you are my child, move there so fast.
Wewe kama uko mtoto yangu, toka mbio mbio, toka toka. Ndio ndio atabeba vile utasema wewe.
That the things that you will say, that's the secret.
Ndio secret. 14 15 haiko facile mwa hii kambi.
14 years in this camp.
Hii kambi banataka kuima chakula mbele hawezi kuima maneno.
Hauta resiste juu ya français.
You will not resist.
Hauta resiste juu ya anglais.
You will not resist.
Hauta resiste juu ya Kiswahili.
You will not resist because of the Swahili.
Na kibali ndio nafasi ya kwanza kwenye wanapangaka dossier na inabana.
Nakivale is the first place that they a document and it becomes true.
Na inakuwa ya kweli. Mimi napenda kuinformer.
I want to inform you.
Yusufu akanyamaza.
Joseph kept quiet.
Akanyamaza.
He kept quiet.
Na wewe nyamaza kimya.
And also you keep quiet.
Nyamaza kimya.
Keep quiet.
Nyamaza mtoto wa Mungu.
Keep quiet, the Son of God.
Akaenda.
He went.
Anaenda. Deuxième fait ya Petro.
The second thing of Peter, where he wanted to destroy things, it's the Acts chapter 10.
Kwenye alitafutaka alibishia vitu. Ni mu Matendo ya Mitume sura 10. Akaambia Mungu aseme no, no, no.
He told God, says no, no.
Eske Roho Mtakatifu anaweza shukia mataifa?
The Holy Spirit cannot come for the nations.
Msikie huyu Petro, mimi namheshimu sana Petro, ni mtume wa Mungu namheshimu.
I respect him so much.
Lakini ona mafe zenye zinaonesha.
But you see the things that show.
Sema hapana, wapagani hawawezi pata Roho Mtakatifu, haiwezekani.
The non-believers, they cannot get the Holy Spirit.
Yuda, rafiki yake ya Yesu.
Judah, the friend of Jesus.
Yesu anaambia Petro, ewe ulishatosha unabii
Jesus told Peter, now you have moved the prophecy that I'm the Christ.
ya kwamba mimi ni Kristo. Haiko Petro ndio alitosha wa kwanza hiyo unabii.
Not Peter who moved the first prophecy.
Nathanaeli ndio alianza itosha. Kule tulisoma
Nathanael is the first one who said, you are the Christ of God who is living.
wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia hivi,
Jesus told him, because on this rock I will build my church.
juu ya mwamba huu ndaijenga kanisa langu. Okay, tunaendelea.
We continue.
Yesu anasema tena,
God says,
si nishakupatia funguo ya mbinguni?
I have given you the key of heaven.
Acha nikupatie siri.
Let me give you the secret.
Unajua Petro, kesho ndaenda Yerusalemu, lakini kule Yerusalemu bataniua, batanitundika kwa msalaba, Wayahudi.
Do you know Peter? Tomorrow I will go to Jerusalem. But there, Jerusalem, they will kill me. They will crucify me. Jews.
Oh. Petro anasema pamoja na hiyo upako yapata hapa haiwezi kufikia.
Peter said, with this all anointing, it cannot happen for you.
Mpango wa Mungu inakuwaka na vipinzani vya mingi sana.
The plan of God, it can have many things.
Ukafanya kazi ya Mungu yenye haina opposition,
If you do the work of God which has no opposition,
ni dalili ya kwanza kama haiko kazi ya Mungu.
it's one sure that it's not the work of God.
Amen.
Amen.
Sasa ole kwako wewe mwenyewe unazaka kazi ya Mungu ni mayai.
It's a war for you. Who can see the work of God are eggs.
Ni mayai.
They are eggs.
Mwenye atafika hapa na kuku makaro hata juaga kama tuliabudu mvumbi.
The one who reach here when their style is, what will he say?
Mnaige atasemaka? Nao ndio wanafika hapa hawana maono kutia makaro ya mweupe.
These ones who reached here, they don't have vision, putting white stairs,
Kuprovoke ba ancien.
provoking the long people, what they will say.
Asikie wenyewe watasema. Petro akamwambia, haiwezi kufikia hapana.
Peter told him, it cannot happen for you.
Yesu akamwambia, toka nyuma yangu wewe shetani.
Jesus said this, go away, you Satan.
Kila mtu yote mwenye haiko na kusogeza mapenzi ya Mungu.
Every person who is not extending the will of God, pay attention.
Keba, keba, keba. Yuda
Judah, he
yeye alisaidia.
is helped.
Mkamera vitasikilikana mzuri. Mtanisikia na yeye mzuri wa mkamera. Batanisikia.
They will hear me very.
Yuda yeye alikuyaka kutimiza mpango wa Mungu.
Judah came to fulfill the plan of God.
Mungu Yesu akamwambia, aiwe huyu mwenye kunatimiza mpango ya Mungu ule.
Jesus told him, who is fulfilling the plan of God?
Maana alikuwa anapenda Yuda sana, de manière que ae tu wewe tena.
He loved Judah so much. How again?
Jana alikuwa anampenda. Unaweza patia mtu kese ya kanisa na upendo.
Why did he love him so much? Can you give someone to give for you the money of the church?
Kese. Ya mjue pesa kama zinagabula makanisa mwe.
Don't you know that money?
Unapatia mtu kese na upendo. Me Yuda ndo alikuwa na kesi.
But Judah is the one who had the money.
Tukitetelema alikuwa anampenda sana. Me ule shetani mwenyewe alimuingilia.
Jesus loved Judah so much. But Jesus who entered for Judah.
Yesu akasema, rafiki yangu.
Jesus said, my friend.
Go, Rafiki yangu ni yule mwenye anakuya nisaidia kuaccomplir mapenzi ya Mungu.
My friend is that one who is coming to help me to fulfill the work of God.
Hata akuye munjia mubaya mafu.
Although he comes in bad way.
Acha mimi niwaambie.
Let me tell you.
Kama mtu ni mlevi,
If someone is a drunkard
si ndio? Analewa sana.
and he drinks
Kisha anakuja anasema, Mungu akubariki sana, uokolewe na Mungu.
God bless you so much. Let you be
Kuya huko uende waende kukubatiza wewe.
go and they baptize you.
Huyu ni rafiki yangu kuliko wewe muswandiza Mkristo mwenye uko na pia chonganisha mama huyu na mama batoke mkanisa.
That one is who's a Christian who's coming this mother and this mother.
Wewe kunywepo, wewe kunywa, lakini pombe yako ni mdogo.
You don't drink alcohol. You don't drink alcohol. But your alcohol is
Mubuzinifu hawezi kupata.
in the sinning they cannot
Hapa acha sie wazinifu si. Lakini wewe
let us. But you,
kila siku, kila siku hawakosei kukanisa.
every day, every day, they cannot miss in the church.
Tena na waindi hawatokee mkanisa.
They cannot move from the church.
Batuchonganishe kanisa.
They cannot move.
Hawatokake.
They cannot move.
Me wanatosha watu
Biko na mission voilà.
They have a mission.
ya kutosha mwe.
Basi wanaweza chelewa, atachelewa.
They cannot come late. How will they come late?
Mnihurumie kama mimi na yeye hamna mlozi.
Forgive me, I know that there's no witch.
Mlozi ndio anakuwa wa kwanza kwa eglise.
A witch is, she can come the first one.
Mlozi ndio anakuwa pembeni ya pastor.
The witch is the one who can be beside.
Anapenda. Biblia inasema hivi.
The Bible says,
Le serpent était l'animal le plus rusé. Nyoka alikuwa ni mnyama mwenye alikuwa pia wa mayani de façon que hakuna mwenye angewaziaka kama shetani angekuja.
a snake has been a careful animal.
Hawezi wazia.
You never knew.
Na kwa ule deliverance iko nguvu, ndio haiko.
And this, the deliverance is so hard.
Hata ulete marto hawezi.
Although you bring a hammer, you cannot.
Hawezi.
You cannot.
Faites attention avec le Judas.
Pay attention with Judah.
Faites attention avec Pierre.
Pay attention with Peter.
Faites attention.
Pay attention.
Faites attention.
Pay attention.
Comment se fait-il?
How comes that one?
Mtu mwenye anatayarisha njia ya Bwana, Jean Baptiste aende kufa kumwanamke mwenye grand frère yake ya bwanake anataka kamata.
The ones who prepared the way of God, John the Baptist, go and die to the woman who the great brother wants to get.
Mungu alikuwa anashinda deliver Jean Baptiste.
God would not fail to deliver John the Baptist, but he allowed.
Mais anaitika. Voilà, kazi yake ilikuwa imeisha.
The work got over.
Donc peu importe kichwa wakikate, sijua nikufia yeye. Mais kama kazi imeisha mafu.
Maybe someone they cut the head, but my work is over, I don't care.
Peu importe mwenye atakuja.
Everyone who will come, I'm used of saying, let me ask you.
Mimi nazoea kusema hata na nyinyi waulize hivi. Mwenye atakuwa na response ataniambia.
The one who will have the answer will tell me.
Mwenye aliangushaka Samsoni nani?
Who made a Samson to fall down?
Siseme mwanamke, mimi nasema si jina yake inajulikana. Ni nani? Wenyewe wanasema Delila watie mkono hivi. Ona tena, subiri sasa tena yule mnaanza tena. Oh, wenyewe wanasema ni Delila, wananiambia ni nani? Ni nani? Samsoni yeye peke yule verset ya bandika. Sasa mtu anaweza jitrahire vile. Mwe mko babandi, haiko vile.
It's not like that.
Ngoja niwaambie sasa.
Let me tell you.
Samsoni alikuwa mkabila ya Dani.
Samson was the tribe of Dan.
Mungu amemfanya mnaziri.
God has made him a...
Na katika Agano la Kale wanaziri wote hawezi gusa maiti.
In the Old Testament, all that tribe, they cannot touch a dead body.
Unasikia?
Do you hear?
Hawezi kufanya nini?
They cannot touch a dead body.
Sasa yeye na ujinga yake
Now that, and his stupidity,
anaua simba.
he killed a lion.
Oli aambie wazazi yake ya kwamba aliua simba, bamupatie information kwa nini.
Although telling the parents that he killed the lion and giving the information why.
Kila mtu yote mwenyewe uko hapa, ukuwe pastere, ukuwe mpagani, ukuwe nani, mama yako, baba yako, mzazi yako, mwenye uko na germe zake, jo mwenyewe uko unavuma nazo.
Every person who is here.
Shanga kama nakwambia unapendeza, unapendeza nusu ya nani?
If they tell you you are beautiful,
Baba yako au mama yako? Yes. Meshwani isa mchumba wa maombi wanadamu waambia mkate masinga za baba yenu na mama yenu mnazikata. Bokata hii uzuri yako sasa. Ulimtosha? Sasa si mko malie ya baba yenu na mama yenu. Erere ya kwanza ya Salomo, mtu Samson anaua simba, iko na baba yake, iko na mama yako, anawaficha.
the mistake of he killed a lion and he hid his parents.
Batu mingi hapa biko nateseka, banaenda na kuomba. Siwezi kufanya familia.
Many people are suffering.
Banaenda banaomba juu ya kutoniambia.
They go and lost.
Unaweza ukaniambia nitakuomba moja ya kumi, sina nao lazima.
You think I will ask you the one.
Sina nao lazima. Haya tu. Kisha unaomba, zikishaomba juu unakuja unasema basi baba.
When you give the lost and you come at me.
Erere ya pili yenye Samson alifanya
The second mistake that Samson did
ni munaziri.
is that right.
Me anaona maiti ya simba.
And he saw the dead body of a lion in the system.
Mu system hawezi gusa maiti ya simba.
He cannot touch the dead body of a lion.
Me yeye na kimbelembele anakamata maiti ya simba.
And for him, he touched the and opened the mouth and removed this
Anafungua kinywa. Anatosha asali. Asali.
and removed the honey.
Kuko yenye tunaweza gusa na yenye hatuwezi gusa watoto.
There are things that we can touch and we don't touch.
Kuko yenye tunaweza gusa.
There are things that I can touch.
Ukiona sifike kwa mariage yako usinidharau.
If I don't reach at a marriage, don't reject me.
Na usianze kusema ya mingi na mzongo yenyewe ishatupita.
Don't make to say many things.
Unaanza formule na yenye siwezi hata fanya.
And start making that things that which I have never done.
Mimi niko Yakobo.
I'm Jacob.
Nifanyie mfano bibi yangu tusikie sema nini.
Let me make
Huyu alisikunyaka tu. Sasa mie pastor.
me a pastor.
Sasa mimi nafika kwa mariage.
When I reach on the marriage, this woman who drinks alcohol,
Huyu mama wewe sikunyaka tu. Mimi namkosesha amani mfete.
I make him to lose peace.
Sinamkosesha amani.
I make him to lose peace.
Huyu mama kwa sababu mimi namkosesha amani, kosi ni Mkristo.
This mama, I'm making him to lose peace.
Hasa mimi namkosesha amani.
She's a Christian. I'm making him to lose peace.
Saa yote yeye atakuwa ananiona.
Everyone, when she sees me, she runs.
Pasa niliona. Pasa niliona.
Pastor saw me. Pastor saw me.
Niko na mkwepa. Sasa mimi sipendi vile.
I don't want those things.
Nikakuona hata umelewa hata uko na loga.
When I see when you are drunkard, I will put my cape like this.
Ndatia chapeau yangu hivi. Sasa mnaanza simuonake.
Do you think I don't see?
Mnaanza simuonake. Watoto yangu. Okay.
Okay.
Mudemile seze.
In 2016, I had a boy who's called Richard.
Nilikuwa na kiana kwangu jina yake Richard. Sasa ule Richard alikuwa mzuri.
That Richard, he was good.
Sasa nikaenda Sudan.
I went there in Sudan.
Nikakutana niko na drage katoto kamoya hivi.
I found when he's dating the child.
Nikamkwepa.
I escaped from him.
Alikuwa anaimba mbeteza kule.
He used to sing in that choir.
Alors, anafika kunyumba.
He reached home.
Ananiambia papa, tunatoka kurepe.
He told me, Father, we are from the choir.
Repe ilikuwa mistake. Repe ilikuwa danger papa.
The choir was
Uliona kisi papa SK aliimbisha. Vilikuwa bien sana.
Do you see how that father sang?
Kamwambia Richard ilikuwa saa ngapi saa SK alipiga?
What was the time?
Papa, si unajua repe yetu kama inakuwa mzuri inaendeleaka mpaka mavetere.
Our practice can go until 8.
Nikaona Richard nikamwambia okay.
I said yes.
Nikamwambia Richard mimi nakupatia demo.
I give you 2 months.
Kama hawakufunge mu prison Ruzira,
If they don't imprison you,
utatoroka utarudia Kongo.
you will run away and go back in.
Richard akasema papa, mie nirudie Kongo mie niende mu prison mie.
He said, Father, me going back, me going in the prison.
Nikasema hapana, mie siseme utarudia au utaenda prison.
I said, no, I'm not saying you go in the prison.
Lakini kama inafika demo hawende Ruzira, utarudia Kongo.
But if it reaches 2 months, you don't go in the prison, you will go back in Congo.
Richard akaendelea kuimba.
He continued singing 1 month.
Un mois.
Singizia sasa alibaka mtoto mmoja hivi.
They lied for him that he raped.
Akaenda fanya Ruzira simwa. Akafanya simwa mruzira.
6 months. 6 months.
Alitokaka Ruzira iko na dia Kongo iko Kongo. Angalisho, angalisho.
Pay attention.
Kama unaficha bazazi yako kitu, uko na probleme.
If you hide your parents something, you have a problem.
Faute ya Samson,
The mistake of Samson, he hid his parents and touched the things which cannot be touched according to the tribe.
alificha wazazi yake na akagusa kuvitu vyenye havigusi wake kama vile Delila alikuwa tu ni njia moja saa Yuda tu mwenye zamani kazi ilikuwa imeisha.
Delilah was just a way like Judah. Long time the work has been get over.
Na Bakristo bamingi wanapendaka wanianguke iko mie pastor.
And there are other Christians who want to follow me.
Hautaniweza.
You cannot manage me.
Hapana. Hapana. Vyote vyenye mimi nashangala.
All things I can get surprised.
Mkipastere ni miaka zaidi ya 20.
In my pastor, it's like more than 20 years.
Hapa mna Kivale.
Here in Nakivale,
Nilifika hapa na kwa makanisa 14.
I reached here when there are 14 churches.
Leo ilishakuwa 412.
There are 412 churches.
Utaniintimidia sio unaanza kanisa. Ase mie mtanisaidia kwa.
How can you make me that you start a church?
Hakuna ya mpe mie mtaniambia.
What can you change at me?
Niliona pastor anatoka Kongo, Bukavu, siwe wapi, iko na bibi mmoja.
I saw pastor coming from Congo.
Akafika hapa anakamata babibi wanne.
He has one wife and comes back, gets two wives.
Sasa mimi utaniintimidia unakamata babibi babili.
What will you show me when you get wives, wives?
Au yafanya vya Mungu.
You have not done new things.
Angalisho mateso yenye uko napitia, jua kama Yesu iko na wewe, na akikuwa na wewe bakia kumsimamo katika ile mateso.
Pay attention. Tomorrow that you are passing through, know that God is with you.
Nao ni njia moja ya kwenda, nao ni njia.
That's one way of going. That's another way of going.
Kwa nini wanaweza wadanganya? Nilipenda leo nikuinforme ya kwamba mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako
Why can they lie you? I wanted to inform you that the willings of God in your life is to be fulfilled.
ni kutimilika tu kwa maisha. Benye wananichukia, courage,
Those who are hating me, courage, courage.
courage. Benye wananipenda, courage.
Those who love me, courage.
Benye wanakupenda kuchukia, hakuna problem.
Those who love you and hate you, no problem.
Yusufu walimchukia,
Joseph, they hated him, and he had been his savior.
lakini akakuwa msaada kwao. Yesu Kristo walimchukia,
Jesus, they hated him,
lakini leo ni sauveur de l'humanité.
but today he's a savior.
Kanisa Calvary, mimi napenda nikutangazie kwa vya vile viko hapa.
The church Calvary. I want to declare for you. There are good things which are here.
Vendredi nilikwambia hivi,
Friday, I told you this.
Yakobo akakutana na Mungu.
Jacob met with God.
Akasema hivi, hii ni mlango wa kwenda mbinguni,
He said, this is the door of going to heaven.
hii ni nyumba ya Mungu.
This is the house of God.
Genèse 28:17.
Genesis 26:17.
Sasa hapa kwenye kukuama karo,
Now, here where are no stairs, where are no roofs, where nothing is there.
kwenye kukuama njanja, kwenye kukukua kitu, Yakobo anasema ni nyumba ya Mungu.
Jacob says is the house of God.
Mewei jumi siki tu ilikatala
But for you, because the standings refuse,
ile kanisa ina maendeleo.
that church has no going forward.
Ile pastor akuwe na upako.
The pastor has no anointment.
Ehe. Mnaweza upako ni kuangusha mtu.
Do you think anointment is to make someone fall?
Ehe. Mnaweza Mungu ni ule Mungu mwenyewe anaponeshaka.
Do you think God is that one who healed?
Sasa niwainforme kama na bachao wanaponeshaka.
I need to inform you that witches even came,
Bachao wanaponeshaka sana.
they make someone to get healed.
Sana. Donc basikuone aseme ile kanisa magonjwa wanaponaka bana njoo uende hemo.
They don't see that that church
Masonge. Bongo.
wrong.
Bongo, alors mimi nasema ni bongo.
It's a lie. I'm saying it's a lie.
Haiko kuponea mkanisa njoo wanakuambia sema Mungu iko pale.
It's not getting healed in the church and they say God is there.
Mungu iko.
God is there.
Wakati yenye watu Yesu iko nasulubiwa na Mungu iko hapo.
Jesus is being crucified when God is there.
Mungu iko.
God is there.
Mungu haiko Mungu wa uponyaji tu.
God is not the God of illness,
lakini ni Mungu mwenye iko na uzima wa milele.
but it's the God who has life, eternal life.
Usiwaje aseme
Don't think that
kuko watu wasema na barazani sema mateso yao ita intimidate Mungu.
those people who can think their sufferings can intimidate someone.
Au kubarikiwa yako ita intimidate Mungu.
Your blessings cannot intimidate God.
No, mimi nilibarikiwa mwenye kanisa ndio maana mimi nabakia hapo.
That I was being blessed in that church, I'm remaining there.
Ile ni utoto.
That's the youngness.
Kubarikiwa au kutobarikiwa mkanisa haiko alama ya kusema Mungu iko.
To be blessed or to not be blessed, it's not the sign to say that God is there.
Mungu iko wakati yenye uko napata chakula cha uzima wa milele.
God is there. The time when you are getting food, that's when God is there.
Njoo Mungu iko. Chakula cha uzima wa milele.
The food of the eternal food.
Hakuna hata msinagogi moya kwenye waliponeshaka mtu.
There is no any time where in synagogue where they heal someone.
Lakini Yesu alifika msinagogi ya Wayahudi akaponesha mtu.
But God reached in synagogue of Jews and he made someone to be healed.
Presence ya Mungu mu maisha yako inatosha.
The presence of God in your life is
Presence ya Mungu mu maisha yako ni uzima.
the presence of God in your life is enough.
Presence ya Yesu tu vile.
The presence of God is like that.
Mama heshima, hii kitu kinapendeza, hii kitu kinapendeza.
Mother, this thing, it looks good on you.
Sasa mie mchawi napenda hii kitu, mimi namchukia huyu.
But me, a witch, I want this thing, I hate that one.
Mie mwizi napenda hii kitu, namchukia huyu.
Me, a thief, I like that thing and I hate her.
Kwa Yesu kuko uponyaji, kwa Yesu kuko uzima.
At God there is healing. At God there is eternal life.
Sasa wewe unakuja juu ya uzima tu.
For you come with eternal life.
Umepata Yesu utapata uzima,
Follow God, you will get eternal life.
utapata kila kitu.
You will get everything.
Namaliza na kusema hivi, Kishi alipoteza punda zake.
I finished by saying,
Kishi
Kish lost his horses.
akatuma mtoto wake Sauli aende tafuta punda, akatafuta punda akazikosa.
He sent his son Saul to go and look for the horses. He looked for the horses and he did not see them.
Ule Mungu akafanya Sauli akose punda.
That God made Saul to lose donkeys.
Kumbe hakukuwa anatafuta punda, Mungu alikuwa anamtafuta.
He was not looking for donkeys. God was looking for him.
Akakutana na Samueli.
He fought with Samuel.
Samueli akamwambia Sauli, usiogope, Mungu alikuwa anakutafuta wewe juu kuwe mfalme wa Israeli.
Samuel told Saul, don't get scared. God was looking for you to be the king of Israel.
Ukisha kuwa mfalme wa Israeli umepata vyote.
If you be the king of, you get everything.
Ukisha kuwa Mkristo umepata vyote.
If you be a Christian, you get everything.
Probleme yenu ni juma naambiaka unakuwa uko mgonjwa, unatoka umepona, ase umepata Mungu. Bongo.
Your problem, you come when you are sick, you go back when you are healed.
Bwana. Utagonjwa tena.
When you get sick again,
Si ndio utasema una Mungu. Mimi napenda Wakristo wenyewe watabakia na kibali, banakuwa na Mungu mwenyewe atawapatia Ulaya, atawapatia uponyaji, atawapatia watoto, atawapatia na uzima.
you will say I like Christians who remain in Nakivale, God will give them
Okay, amepata Yesu upate kila kitu. Maisha ya Mkristo njoo Mkristo.
Give Jesus and you get everything. The life of Christianity is the Christianity.
Kwa sababu kukuwa Mkristo haiko kuingia mkanisa.
To become a Christian, it's not entering in the church.
Kuko badangere hapa, kuko badangere hapa na biko mkanisa.
There are those ones who are dangerous. They are in the church.
Acha tujifunze kuishi Mkristo.
Let us learn to live in Christianity, to walk in Christianity.
Utembee kwa Mkristo. No ile mwenye atakuona acha ukue lumière pale mule kati.
The one who will see you, let you be a light in that village.
Mama heshima, kwa mama yangu sipendi kukosea adabu.
Mother, you are my mother. I don't want the place where you sell.
Pale kusoko ya samaki. Acha uoneshe kama uko Mkristo.
Let you show that you are a Christian.
Na pale ndio success ya Bwana wako Yesu Kristo.
And that's the place of your son, Jesus Christ.
Acha oneshe kumai kurobine.
Start showing at the star at when you are going to fetch water.
Leo kuko kipo ya mingi.
There's too much drought.
Mwimbaji mama ndese wa Mkristo mimi namwacha juu ya mai.
I leave the Christianity because of water.
Biblia inasema tuko chumvi ya ulimwengu.
The Bible says with us, we are the salt of the world.
Kwenye utaenda kwa chumvi.
Everywhere you will go, be the salt.
Kwenye utaenda kwa nuru.
Everywhere you go, be the light.
Tuwakilishe Kristo.
Let us represent Christ.
Mnataka kuwa sawa wale wenyewe niko natangaza kwa Facebook.
You want to be like those who are declaring on Facebook.
Bwanake wa nyumba anakuya anamwambia wewe shikamatia mai.
The husband comes and says, go and get for yourself.
Wewe shikamatia manguo.
Go and get it for yourself.
Pastor sana anakuya, karibu mchungaji.
The pastor when comes, welcome, welcome the reverend.
Erezema hata na ku TikTok kwa mafundisho.
That's why even on TikTok they are learning.
Ule bwana nilimpatia mkono ku TikTok.
That father, I gave him a hand on TikTok.
Mimi ningekuwa nimpigaka kutoka toka.
If I would be the one I could beat.
Aufai.
When they see you,
Mateso isikutoshe mapenzi ya Mungu.
the suffering does not move in the willings of Keep quiet.
Nyamaza kimya, Mungu atakupigania.
God will fight for you.
Mu nyumba zetu acha tukue wa exemplaire.
In our houses, let us be the example.
Kwenye tuko acha tukue wa exemplaire.
Where we are, let us be the examples.
Amen.
Amen.
Inamisha kichwa yako.
Bow down your head.